Wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage ameagiza makampuni yaliyopewa dhamana ya kusambaza sukari nchini kutumia magari mengi zaidi kusafirisha bidhaa hiyo na kuachana na tabia ya kusafirisha kwa kiwango kidogo, hali inayochangia uhaba wa sukari nchini. Akizungumza katika mkutano wa hali ya sukari nchini mjini Dodoma, Waziri Mwijage amesema serikali imegundua wasambazaji wanasafirisha sukari kidogo ili kusababisha uhaba na kuendelea kuuza kwa bei ya juu. Taarifa ya Shaban Kwaka kutoka Dodoma inaarifu zaidi.
Akizungumza na TBC ofisini kwake, Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage kwanza akatoa taarifa ya hali ya sukari nchini.
Hali ya sukari nchini inaendelea kuimarika. Viwanda vyetu vilikuwa vimefunga. Hatua ya viwanda kufunga ilipelekea hali ya ugavi kuwa mbaya, na bahati nzuri au tuseme bahati mbaya, kipindi hicho kikaingiliana na mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kuweza kuziba pengo hilo la uadimikaji wa sukari, serikali ilitoa ruhusa au vibali maalum kwa watu kuagiza kutoka nje.
Waziri Mwijage pia akazungumzia swala la ugavi na uingizaji wa sukari kutoka nje ya nchi.
Tani 13,000 ziliingia bandarini. Tani 3,000 zimefanikiwa kuondoka, zimekuwa cleared na zimesambazwa. Ndo hiyo sukari mnayosikia inakimbia inakwenda Dodoma, inakwenda Kigoma, imeondoka bandarini tani 3,000 kwa mpigo. Lakini wataalamu na watendakazi wa serikali na waagizaji wanafanya kazi usiku na mchana. Tunataka kufikia Jumanne hizi tani 10,000 ziondoke zote na zisambazwe kwenye mikoa yote. Lakini tarehe 12 tunategemea zoezi lianze kutoka Malawi. Tuna tani 10,000 kutoka Malawi. Tunataka tuzilete, tufunge convoy ya kuweza kuingiza zaidi ya tani 2,000 kwa siku kwa convoy moja. Tuzisombe hizo tani 10,000. Tumetoa maelekezo kwamba tani 10,000 ziingizwe nchini katika kipindi kisichozidi siku 10.
Agizo kwa wasambazaji likatoka.
Tumetoa maelekezo kwa wataalamu wetu. Tumetoa maelekezo kwa bodi ya sukari kwamba namna ya kuondoa tatizo hili, na tumeshawasiliana na wakuu wa mikoa na tumewataka wakuu wa mikoa wawasiliane na Wizara ya Viwanda na Biashara, wawasiliane na mamlaka ya sukari. Wanapopeleka sukari wasipeleke lori moja moja.
Maafisa biashara na watendaji wa mikoa na wilaya nao wakaagizwa.
Wale watendaji wa mikoani, maafisa biashara, makatibu tawala, wakuu wa mikoa wasigawe sukari, wao wasimamie inasambaa, wasianze kutoa vibali.
Pamoja na hayo, wakazi wa Dodoma bado wanaendelea na kilio cha uhaba wa sukari.
Kweli hali ya sukari sasa hivi ni tete sana. Kwa kweli tunaumia wananchi. Sukari yaani maduka yanakuwa kuta bei tofauti, bei iko tofauti tofauti, tunakuwa kama tunaumia sana.
Wanaposema bei elekezi shilingi 1800, kwa sisi wafanyabiashara wa chini chini wa rejareja, angalau wangesema kwamba bei elekezi waitoe kwa hao wafanyabiashara wanaouza sukari kwa bei ya jumla, ili angalau mfuko wa kilo 50 ufike shilingi 80,000. Ndo sisi wafanyabiashara wadogo dogo tunaweza kuuza kilo shilingi 1800. Lakini wanapotoa bei elekezi 1800 kwa sisi wafanyabiashara wadogo dogo inatuumiza, kwa sababu sukari tunanunua laki na 30, laki na 40 mpaka laki na 60.
Waziri Mwijage akatoa jibu.
Tumetoa maelekezo Dodoma, tunataka sukari ije, na nimepewa taarifa kwamba kufikia kesho saa 4 tutapata maroli 10. Maroli 10 yanakuwa na tani 300. Tani 300 Dodoma yote itatulia. Na nimeelekeza kwamba ikibidi hata kuweka escort, police escort.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.